Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment.
Action.
Bwana Jude, mi nimekuja hapa nilikuwa naona unionyeshe sehemu gani wanauza pombe, mimi nikanywe kama kuna kilabu huku.
Mume wangu, huko kuna kilabuni. Wakati wengi kilabuni Marekani, wakati tunatumia pombe nyumbani.
Sasa ndo nini mami, nirudisheni mimi nirudi kwetu kwenye kilabu bana, mimi huku siziwezi hizi.
Eti nini mume wangu?
Huyo kashindo huyo.
Okay.
Kicheche yupo na alikuwepo, alifanya kazi hapa kweli, na iliyofika wakati wake mwenyewe pia aliondoka kulingana na mipango yake mwenyewe kichwani. Unajua, unapoigiza unakuwa na malengo fulani.
Ningelipenda kujua kama je, una mke au vipi au ukingali single? Jua atakao kutafuta wajua na kutafutia ng'ambo gani?
Yeah, mi nipo na mchumba, sina mke, bado nipo na mchumba wangu pia.
Una mchumba tu bado haujamkamilisha awe mke.
E, bado ya kuna utaratibu tunaweka sawa.
So, ningependa ningetamani nijue, je, kwa maisha yako ya kawaida au unatumia pombe?
Ah, mi hapana. Mimi ni mtu ambaye nimelelewa katika malezi ya dini na naheshimu, lakini pia naichukia sana pombe. Ndio maana naigizia ili watu wazidi kupata elimu, wapate wa kujua madhara ya pombe na namna gani wataweza kuacha. Kwa hiyo mimi sinywi pombe, situmii pombe aina yoyote, sijawahi kabisa.
Kweli? Mbona kama unaigiza? Hey guys, na mimi mko poa. I'm Miracle Sultan TV, the CEO of TV. So guys, leo bwana, as you know, tuna mgeni mmoja, tuna maarufu kutoka TZ mwenye wanaita Mudy Muzungu. Leo tumependa tumuoji maneno mawili matatu. So guys, usikose kufuatilia, sikiliza kila kitu. Thank you.
Oh yeah, what's up, guys? How you doing? I'm doing great too. So I'm called Chris Breeze. Oh yeah, right now like we are here. We got interview, we got somebody. We gonna ask a lot of questions about comedy, about, I mean, movie. Right, so let's do it. We gonna call him. So he lives in Africa, Tanzania. We gonna call him right now, and you gonna know what's going on. So guys, tunampigia kwa muda simu inalia, so tunasubiri apokee, right? Yeah, let's wait. Guys, jamaa kwa hewani lakini apokee simu. What's going on? Anachukula shoni. Oh, see.
What's the
I think he gonna pick the phone.
Maybe unafikiria that he is lying. Or he lying to us.
No, I don't think so. No, he can't do that. You see?
Oh shit.
Let's call back.
Habari ndugu zangu, mko poa?
Habari nzuri, unaendeleaje?
Ah, mi namshukuru Mungu, naendelea vizuri, tuko poa kabisa kabisa, sijui huko.
Vizuri sana. Kwa majina naitwa Crispin. Lakini najulikana kwa jina la Chris au Joyboy. So
Ndio.
ni mmoja wao ambayo atakaye kuuliza maswali kidogo katika kundi letu la Miracle TV.
Sawa sawa, nashukuru kukufahamu ndugu yangu.
Okay.
Kwa majina naitwa Judith, jina la maarufu ni Miracle. So tunakufurahi Mudy Muzungu kwa Kwa kutupatia interview si watu wa Marekani na ni karibu Marekani.
Ndio. Asante sana, nashukuru sana pia, karibuni Tanzania.
Asante, we ndo mtu wa kwanza, yani first person on our channel from Tanzania.
Ndio.
So thank you so much for your
Mi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi, lakini pia poleni kwa baridi, poleni kwa moto. Ya Mungu atabariki, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Okay.
Lakini pia poleni kwa TikTok kufungwa, maana nasikia nataka kuifunga.
Ya ni ukweli walisema kwamba watafunga TikTok tarehe 19, yani kesho Sunday, lakini ni kama wametuongeza siku 600, yani miezi miwili wametuongeza, so hatujui after hiyo 600 days kama watafunga au watatuhurumia, hatujui.
Ndio.
Mtuombee tu, kwa sababu na sisi hatupendi tufungiwe TikTok jamani, mtandao mzuri sana.
Ya ni kweli, kwa sababu watu wengi wanafuatilia, pia wana marafiki huko, gifti watu wanatumiana hivyo. Ya si tunaombea tu kila kitu kikae sawa.
Tunashukuru kwa maombi.
Naam.
Cha kwanza kaka, watu ambao wanakufuatilia na watu ambao wanaangalia hii video interview wangelipenda kufahamu jina lako maalum.
Mi kwa majina naitwa Shaban Ramadhani Ali, ndo majina yangu ambayo nilozaliwa niliopewa na wazazi wangu ya.
Majina yani kama ya mtandaoni inakuwa ni jina gani yani kiufupi?
Jina la maarufu.
Kwa majina yangu ya mtandaoni napatikana kwa jina la Kanji Muzungu ya mitandao yote TikTok, Instagram, Facebook na YouTube pia. Kaandika tu Kanji Muzungu unanipata kwa jina hilo.
Okay, vizuri sana. So swali ya ambalo tunaanzia eko Bwana Mudi,
Ndio.
tungelihitaji kujua katika maisha ya kawaida unajishughulisha na nini baba?
Mbali na sanaa, si ndio?
Ah?
Mi kwa maisha ya kawaida kuachana na sanaa huwa najishughulisha sana na ushutiji wa video kama mziki, films kwa sababu nimesomea na nina fani hiyo pia. Kwa hiyo nje na maigizo huwa nafanya vitu hivyo editing ya.
Okay, vizuri sana. Kisha vipi kuhusu mtandao wa YouTube unaendeleaje?
Kwa upande wa Asma Film au mimi kama mimi
Yaani anauliza kazi ambazo unafanya zinaendelea aje, kazi za YouTube, si ndio?
kwangu, si ndio?
Yes.
Ya sisi tunamshukuru Mungu zinaendelea vizuri. Tuna chaneli yetu pale inaitwa Asma Film ya tamthilia yetu ya Dunia. Tunamshukuru Mungu inafanya vizuri, kwa hiyo ipo pale ya. Lakini pia kuna behind zote zinazoruka kupitia chaneli yangu Kanji Muzungu, pia tunazirusha kwenye YouTube yangu, lakini tamthilia tunapeleka kwenye Dunia kule kwenye Asma Film kule.
Okay, vizuri sana.
Wow. Yaani kiufupi we ni mwigizaji ama uko msanii hata kwa vitu vingine?
Mi sana sana ni mwigizaji tu rasmi, moja kwa moja ni mwigizaji, sina vitu vingine sana
Okay.
ya.
Sasa Bwana Mudi, unajua wafuasi wako yani wanaokujua kwa jina la Mudi, wanaokuwa wanakuona wakifanya comedy, yani okay, najua wachache mwao na pako tunaishi nao hapa America.
Ndio. Ndio.
Yani wakiwa wanaangalia video zako ni watu ambao yani wanakuwa na tabasamu fulani hivi, yani wanafurahia kile kitu ambacho unachokifanya.
Sasa
So ungeliwaambia nini kwa fursa hilo, eh? Kwa upendo wanaoonyesha kwako?
Mi nachosema nashukuru sana kwa kuonyesha upendo wa dhati na the way ninachokifanya wao huwa wanafurahi mpaka wanaonyesha tabasamu, kwa sababu inavyosemekana watu wengi wanapambana kwa ajili ya kazi, kwa hiyo wakirudi wana stress, lakini kupitia Mudy wanajikuta wanafanyaje, wana enjoy, wanatabasamu, wanafurahia Mudy. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, waendelee kunisupport kwa sababu na vitu vingi sana nahitaji kuwapa, kwa hiyo wataenjoy sana.
Unajua kuna wenye watawa wanakuwaga wanaacha hata kusinzia kwa sababu yako, just wakuangalie tu bwana Mudy, unatisha mtandaoni mzee wa kazi.
Ndio, nashukuru sana, nawapenda.
Unatisha sana.
Sasa Mudy, mimi ningependa tujue unafanya miaka mingapi ukiigiza?
Sasa ni rasmi sana, nina kama miaka 3 ya kama 2020 na ngapi, 22 hivi nilianza rasmi sana ya uigizaji. Kwa hiyo na kama miaka 3 hivi kwa sasa hivi.
Sasa unasema unafanya miaka 3 ukiigiza. Mbele ya miaka 3 bado hujaanza kuigiza, ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nasoma, baada ya kusoma nikaenda kusomea tena certificate na diploma ya video production. Kwa hiyo hapa katikati nilikuwa najishughulisha sana na kushuti hizo video, harusi, mziki, documentary na vitu vingine. Kwa hiyo nilijihusisha sana, lakini baada ya hapo nikaamua kuquit, nikajiunga na masuala ya kuigiza.
Wow, mimi nilifikiri kwamba hiyo ni talent juu au kipaji. Mimi huwa nafikiria eti mtu ajifunzi kipaji au talent anazaliwa nayo.
Yeah, hii ni talent ambayo nilozaliwa nayo kwa sababu sio kila mtu anafanya kama mimi, lakini pia nikikutana na director anavyonielekeza, na pia nilifundishwa shuleni kwenye maigizo, ushaona eh? Kwa hiyo ni kipaji kilichochanganyika na elimu. Kwa hiyo hata pia wazazi na washauri, kama kuna mtu ambaye anamuona mwanaye au yeye ana kipaji, basi akichanganya na elimu kinakuwa kizuri sana.
Wow. Kwa hii yani ukiangalia tamthilia ya Dunia bwana, unachapa kazi nzuri sana.
Yeah. Nashukuru sana, nashukuru sana. Watu wanatusapoti sana, wanafuatilia vizuri tamthilia ya Dunia ya tunawapenda sana. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Karibuni East Africa yote wanaitazama, nje ya Afrika watu wanatazama ya. Kwa hiyo kwa upande wetu director ambaye anayefanya hizi kazi Baba Asma anafanya vizuri sana kupitia wasanii na hata timu nzima ya production inafanya vizuri sana.
Kabisa, unafanya vizuri.
Okay. Bwana Mudy, nilisikia wakati sister alikuuliza ulimwambia kama ulisomaga.
Yeah.
Je, ulimaliza masomo?
Yeah, mimi nashukuru Mungu nilimaliza masomo huku Tanzania unasoma la kwanza hadi la saba, unakuja form 1 hadi form 4, unakuja 5 na 6. Ila mimi nilishia 4 nikajiunga na certificate ya video production nikasoma miaka 2, na baada hapo nikaanza kujitafuta mimi mwenyewe kwa ajili ya kufanya kazi ambacho kile nilichosomea ya.
Okay, vizuri sana. Nasikia uko na elimu.
Kidogo at least si haba.
Yeah, hiyo ndio inatosha babu.
Naam.
So ningependa kujua kama je, una mke au vipi au ukingali single? Jua atakao kutafuta wajua na kutafutia ngambo gani?
Yeah. Mi nipo na mchumba, sina mke, bado nipo na mchumba wangu pia.
Una mchumba tu bado haujamkamilisha awe mke.
Bado ya kuna utaratibu tunaweka sawa.
Bado unatafuta maokoto juu.
Maokoto tunazingatia maokoto.
Eleweka, naeleweka. So, Bwana Mudy, nikiona kwa tamthilia ya Dunia unaigiza kama mtu ambaye anapenda chupa.
Yeah.
Sana.
So, ningetamani nijue, je, kwa maisha yako ya kawaida wewe unatumia pombe?
Mi hapana. Mimi ni mtu ambaye nimelelewa katika malezi ya dini na naheshimu, lakini pia naichukia sana pombe. Ndio maana naigizia ili watu wazidi kupata elimu, wapate wa kujua madhara ya pombe na namna gani wataweza kuacha. Kwa hiyo mimi sinywi pombe, situmii pombe aina yoyote, sijawahi kabisa.
Kweli, mbona kama unaigiza fulani vitu vyenye viko serious, ukiona hata sura yako kabisa inafanana na pombe.
Hamna, hii ni wanasema kwenye sanaa unapoigiza unatakiwa utengeneze muonekano. Kwa hiyo nijitengeneza muonekano kwa kufuga ndevu hizi na the way pia navyo nini fashion navyoigiza naitengeneza, kubadilisha macho. Kwa hiyo ni moja ya skills ambazo wanazitumia mpaka mtu akitazama hivi anahisi mimi natumia pombe ya kuyumba, sometimes dress pia.
Sasa kitu gani waga mnaweka ndani ya chupa mkienda kuigiza? Hiyo si pombe?
Hiyo ni jambo la siri, hasa pombe ni siri fulani hivi, nitakuja kuambia siku.
Hiyo ni siri, hawezi ukaniambia.
Yeah, hiyo ni secret issue kwanza.
Nimegundua kumbe ni pombe. Ingekuwa ni kitu kingine ungeniambia.
Hamna, huwa naekaga tu kinywaji cha kawaida tu, hizi mo energy si nini zile basi.
Wow. Sasa Bwana Mudi, ningependa ukaigize kama utojali, ukaigize kidogo, ukarembue vimacho, gisi unarembuaga, ukaongea na hiyo hiyo sauti.
Mafundi ni.
Ah, zee, mbona mtihani huo jamani?
Yaani anamaanisha muigize wote. Maana kama utaomeka kwa your wife kwa muda sijui.
Ah, imagine uko na Cindy. Wewe ndo si.
Aya, basi wewe utakuwa Cindy hapo bwana Judith.
Eti mimi nakuwa Cindy.
Good job boy.
Judith ya.
Utakuwa nani Cindy, right? Utakuwa baba nani?
Ya.
Yeah, atakuwa ni okay.
Right.
Eh, sawa. Mfano tu nimetoka huku nimekuja huko.
Uh-huh.
So the first day nimelala, asubuhi naamka nimelewa ndimu. Kwa tunaanzia hapo.
Right.
Okay.
Chris atupe action.
Yes.
Eti uandae action.
All right. I'm ready to action.
Yeah.
You pay action?
Mm. Yeah.
Hata Mudi wewe pia wewe utampatia action.
Oh, me ndo nakupea action?
Of course. Sisi wote tunatupa action sisi wote.
Okay. Are you ready, Bwana Mudi?
Mm. Yes.
Okay. Action.
Ah, mke wangu Judy, samahani, huko nasikia ni baridi sana. Kwa hiyo wapi unaweza kunionyesha tukapata sehemu nikapiga mitungi hivi kama kuna kilabu? Mimi sana tunaweza kunionyesha mke wangu?
Nimeshindwa. Sorry, rudilia tena, nitaweza.
Look, be serious, okay?
Yeah, I'm serious, lakini his sound, I can't tell him very well.
Huyo
Sauti yako.
Okay, Bwana Mudi ungepandisha tena sauti kidogo hivi.
Uongeze sauti. Sisikie vizuri ile nikajibu.
Sawa sawa sawa.
Right. Action.
Bwana Judy, mi nimekuja hapa nilikuwa naona unionyeshe sehemu gani wanauza pombe, mimi nikani kama kuna kilabu huku.
Mume wangu, uko kuna kilabuni. Wakati wengi kilabuni Marekani, wakati tunatumia pombe nyumbani.
Sasa ndo nini mami, nirudisheni mimi nirudi kwetu kwenye kilabu bana, mimi huku siziwezi hivi.
Eti nini mume wangu?
Huyo kashindwa huyo.
Okay.
Ah, guys.
Mnamaliza au mtaendelea?
No, it's really hard. Ni ngumu, si rahisi.
Yeah, ni ngumu sana mpaka uwe na uwezo fulani.
Jamani, sasa yaani umekuwa ukirembua macho ama?
Mm.
Anatamani kuona hii video. So, ningependa nijui kipindi walikupatia hiyo part ya kuigiza kama mtu ambaye anatumia pombe, ilikuwa rahisi kwako au?
Ya, ilikuwa rahisi kutokana na mimi mwenyewe pia napenda kuigiza comedy. Ya, kwa hiyo hata haikuniwia ugumu kwa sababu nilikuwa nafanyaga mazoezi before.
Okay. Sasa kwa hiyo part yako ambayo wamekupea kuigiza kama umetumia pombe, changamoto gani unapitia kutokana na hiyo jina yako?
Changamoto nazopitia sometimes uso kubadilika, mtu anakujua labda wewe ni mkubwa, unalewa pombe kweli, kumbe hulewi. Hiyo ni moja ya changamoto. Changamoto ya sana sana ni hizo tu, watu pia wanapenda tu sana sana ninavyoigiza, so changamoto nyingi ambazo zinazonikuta ila ni hizo tu, yani watu wanahisi kama mimi nakunywa kweli pombe, na ni kitu ambacho sikipendi kusikia mtu ananiambia nakunywa pombe ya.
Pole sana kwa changamoto hiyo.
Nashukuru sana.
Je. We saw basi.
After shot.
Yes, I am here. Bwana Mudi. Hello?
Ndio.
Vitu gani huwa haupendagi kufanyiwa kwenye location wakati uko on location?
Hebu rudia.
Oh?
Rudia, rudia.
Rudilia question.
Ningelipenda kujua vitu gani ambavyo hupendagi huwa wakufanyizia wakati ukiwa location.
Mi sana sana ni kwenda nje ya muda. Nakubaliana tunashuti saa 2, kufika location labda watu mnashuti muda ambao tofauti.
Okay.
Kwa kuna baadhi ya kampuni nyingine zinakuomba ufanye nazo kazi, ukienda kule location wanapanga saa 2 mnashuti saa 4, lakini hizo ndo vitu ambavyo mimi huwa sivipendi. Lakini uzuri kwenye kampuni yetu tunashukuru Mungu, tunaenda kwa wakati, kazi inafanyika vizuri ya na pia masiala yakiwa mengi kazini pia huwa mimi sipendagi location ya hivyo.
Okay, vizuri sana. Vipi kuhusu manager? Je, uko na manager?
Ya, mi nashukuru Mungu, mi pamoja na wenzangu wote ambao tunafanya Dunia, mimi kama mimi pia wote tuna manager ambaye anatusimamia kazi zetu, anaitwa Baba Asma. Ya, huyo ndo anaosimamia kazi zetu zote na ndo director wetu pia.
Okay, vizuri sana. Je, ni mtu mmoja au ni ukumbi wa watu ambao wanasimamia hiyo management yako?
Ni mtu mmoja anakuwa na wenzie tu, sana sana yeye ndo mwenye nguvu zaidi ya.
So Bwana Mudi, yani ngine swali ningependa kuuliza, je, vipi kuhusu maisha hapo Tanzania mahali unapoishi, vipi maisha yanaendeka?
Tunamshukuru Mungu, maisha yanaenda vizuri kabisa. Japo Dar es Salaam joto, lakini tunapambana, maisha yako vizuri ya rais wetu anatusimamia vizuri, serikali iko vizuri.
Kazi inapatikana kwa wengine watu, yani without comedy kutoka comedy, kazi nyingine kama kawaida, watu wengine wanapata kazi kama kawaida.
Ya, watu wengine wanapata kazi kama kawaida, sema tu ni mtu tu uvivu wa mtu tu ndo unasababisha wengine wasipate kazi, lakini kazi zipo na maisha yanaenda vizuri kwenye baadhi ya maeneo ya.
Okay, nikiimani watu ambao wana degree watu ambao wana masomo nikizani wao wanaishi vizuri sana bora kuliko wale ambao hawakufanikiwa kusoma.
Mi naona kote ni sawa, ambao hawajasoma, kwa wale wote ambao hawajasoma wanaishi vizuri baadhi yao, na waliosoma wanaishi pia vizuri bahati ya ni vizuri kwa upande wao. Issue ni bahati tu ya mtu na the way anavyo struggle, connection alizonazo ya ndo. Kwa upande wangu mimi naona inategemea tu, sio waliosoma ndo wanafanikiwa sana, na wale ambao hawajasoma hapana. Inategemea tu na mtu, bahati ya mtu na the way anavyosafa yeye.
Okay, vizuri sana. Sasa bwana Mudy, vipi kuna ndoto ambayo kuna mtu ambaye uliwayaga kutamani kufanya naye comedy ambaye ana cheo kukuzidi kuhusu comedy?
Ya, wapo kwa Tanzania naishi kufanya kazi na Leonardo, naishi kufanya kazi na Joti.
Leonardo. Oh, Leonardo namfahamu ule jamaa comedian. Okay.
Ya, naishi kufanya naye na wasanii wengi tu wa Tanzania na pia.
Vipi kuhusu ule dogo anasema ule dogo wa Mwanya hivi anasema kama ni mchawi ni ule dogo unamjua?
Upi?
Dogo anakuwa anaigiza na anasema sana kama ni uchawi ni. Unamfahamu?
Sijamjua, labda nijaribu kumtafuta, lakini ya na
Sabato, right? Sabato hamjui.
ya namjua. Yeah.
Vipi na ushawahi kufikiria kufanya comedy na ule dogo?
Ya, wengi sana mimi nawishi. Kicheche yupo na alikuwepo, alifanya kazi hapa kweli, na iliyofika wakati wake mwenyewe pia aliondoka kulingana na mipango yake mwenyewe kichwani. Unajua, unapoigiza unakuwa na malengo fulani, kwa hiyo nafikiri malengo yake alifika, akaamua naye pia aweze kutoka na yeye kwenda kujitafuta. Kwa sasa hivi Mungu kidogo pia amemsaidia na ana chaneli yake ya unaweza ukamtafuta pale kwa Sterlingi Makoti, umeona, au Mzee Makoti au Kicheche. Kuna tamthilia inaitwa Malaika, unaweza ukaingia pale YouTube ukakuta na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo yupo na ameenda kujitafuta kama yeye. Kwa hiyo ni plani zake, na hata wengine pia nao walikuwepo, wakati wao umefika, mtu anaamua ajitafute, ndo anajitafuta kwa njia hizo.
Oh, wow. Sasa ningependa nijue je, kwa sababu kwa nini haigizi na nyinyi tena?
Yeah, igiza sisi kutokana na yeye pia ameenda kujitafuta kufungua kampuni yake ya. Kwa hiyo pengine mkataba uliisha, hakutaka kuendelea, ndo maana akaenda kutafuta kitu chake. Kama vile mtu unavotoka kazi huku unaingia kazi nyingine ya.
Mbona nimesikia habari kwamba amefukuzwa na manager wake, mama yaani manager wenu.
Hiyo mimi sijawahi kusikia. Sababu hata mwenyewe ningesikia ningedoubt ni nini shida. Lakini mimi sijawahi kusikia, labda nikasumba tu za watu mtaani zinazosemekana. Sababu hata yeye mwenyewe sijawahi kusikia akiongea mbele za media kuna moja mbili tatu.
Maki inaonekana ni uongo.
Ya, ni propaganda tu. Uzuri wanaongea, tunapeana ushauri, director anamwambia nini cha kufanya nini. Ni ndugu tu, hamna changamoto yoyote kubwa ambayo ilotokea.
Kuna pia wenyewe baadhi ya watu wanasema kwamba alikuwa akitumika kazi nzuri ila hapewe hela ambazo zinastahili.
Hapana. Yeye mwenyewe pia angeongea kama hayo angekuwa ametokea. Unajua mtu ya mimi sijai kuona hivyo, angekuwa hapati chochote hata mwenyewe nisingekuwepo hapa.
Kweli.
Ya.
Ama ameshiba hela, alikuwa akilipwa hela nyingi akaamua tu aende zake.
Amna, ameenda tu kujitafuta yeye mwenyewe apate utawala wake na mambo mengine yaendelee. Unajua sisi wanaume lazima tuende tujitafute, mwanamke pia lazima naye ajitafute kwa upande mwingine.
Okay.
Yeah.
So Bwana Mudy, tunafikiri interview yetu inakomea hapa. Tungependa je, unaambia nini mafani zako ama watu wa Marekani?
Ndio. Oh, mimi nawapenda sana na timu nzima ya Baba Asma, wasanii wote kwa pamoja tunawapenda kwa kufuatilia kazi zetu toka mwanzo kabisa mpaka sasa hivi kwenye dunia, tunawapenda sana. Na hapo hapo kuna vitu vizuri vingi tunakuja navyo baada ya dunia. Baada ya dunia kuna vitu vingine vinakuja. Na kwa ambao wanamfuatilia Mudy Muzungu nawapenda sana na wish kufanya vitu vizuri vikubwa vikubwa, mtaenjoy.
Mtafurahi popote pale mlipo, mtapoteza mawazo, stress kupitia Mudy Muzungu mpaka ba Mudi kubwa. Msisite kunisapoti panapo changamoto, mnatoa maoni, tutasapotiana hivyo hivyo. Malengo yangu ni makubwa, kuwa msanii mkubwa, kuja kufanya kazi huko, kuja kufanya kazi na sehemu nyingine za dunia nzima, ili niweze kufika malengo yangu. Kwa hiyo all in all, nawapenda sana. Mungu awasimamie, awape afya njema, afya nzuri, na mzidi kutusapoti zaidi, msituchoke. Ya, kwa hiyo nawapenda sana. Mitandao yangu yote ya kijamii, make sure mnaenda kunifollow Kanji Muzungu, TikTok, Instagram, YouTube, mkasubscribe pale kwa Baba Asma, kwangu mimi pia Kanji Muzungu, mtakuwa mmetisha sana. Kwa hiyo hata pia wazazi ambao kama wewe ni mzazi una mwanao na kipaji, jaribu kuendeleza kipaji cha mwanao, hujui nani baadaye atakuja kusaidia kitu gani. Lakini pia hata wewe kama una kipaji pia, mpenzi mtazamaji, ni rahisi kujitafuta, ufanye, utimize ndoto zako. Kwa hiyo tunawapenda sana. Mimi hayo sina mengi.
Asante sana, tunashukuru kabisa, Mungu akubariki.
Asante sana, mimi nashukuru.
Okay, usiku mwema, maana najua huko ni usiku.
Haya, sawa, muwe na usiku mwema pia, tunawapenda sana.
Na pia tunafurahi kukukaribisha kwa interview, I mean kwa channel ya Miracle TV.
Ndio, mimi nawapenda, waendelee kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Ya, nawapenda sana. Mudi kubwa, Mudy Muzungu mpaka Marekani.
Mudy Muzungu. I like that. Thank you.
Asante sana hapo.
So guys, kama jinsi mnavyojua, interview yetu inaishia hapa. Tunamalizia hapa kwa siku ya leo. Hivyo tunawaomba, yani ni ombi tunawaomba, yani mjaribu kushare hii interview na kucomment ya mambo kama hayo na kuiwatch kwa wingi. Aha, mtakuwa mnafanya jambo la heri sana. Thanks.
Thank you so much guys kwa wale wenye wameochi mwanzo hadi mwisho, tunawapenda sana. May God bless you. And naendelea kuwashukuru kwa kufikiza subscriber 4K guys, it's not easy kutoka ku moja mpaka ku 4,000. Jamani, I'm so excited. Mungu abariki kila mtu mwenye alisubscribe kwa hii channel yetu. Muendelee kusubscribe na kulike na kucomment na kushare kwa marafiki zenu pia, nao wakafanya nini? Wakashare. Thank you. Tunawapenda sana. Peace.